Wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Ni moja ya msemo ambao tulikuwa tunatumia sana vijana wa Kitanzania kipindi hicho tunakuwa, lakini pia ulikuwa ni msemo maarufu sana na mpaka sasa bado unaendelea kutumiwa na watu wakubwa kabisa na wenye kuelewa lugha ya Kiswahili na maana gani. Wivu ni kitu kibaya sana ambacho yeyote hatakiwi kukivumilia, yeyote hatakiwi kukubaliana nacho hata kidogo. Wivu ni jambo gumu, baya mno ambalo hakuna awezaye kulivumilia. Wivu ni sawa na uchawi wakati mwingine, kwa sababu inakupelekea kwenda kufanya mambo ya ajabu kabisa kwa maisha ya mtu mwingine. Baba Levo ana wivu wa maendeleo, mwanzoni tulikuwa tunajua hivyo, lakini katika hiki alichokifanya leo si kitu cha kawaida kabisa. Tunafahamu kwamba Baba Levo ni moja kati ya machawa Pro Max, na yeye mwenyewe amethibitisha hilo wa Diamond Platnumz, na amesema atamzungumzia Diamond Platnumz hata akosee, anaambatana naye, ila tu yeyote ambaye atajaribu kusogea karibu na Diamond Platnumz itabidi adili na yeye kwanza, kwa sababu hayuko tayari kuacha raia wa yeyote yule kusogea karibu na Diamond Platnumz. Kwa kufanya hivyo na kufurukuta kote akafanikiwa kupenya, lakini saizi ameshakuwa chawa ambaye lolote lile linalomhusu Diamond Platnumz basi yeye ndiye atalisemea. Nikupa historia kidogo ya uchawa wa Baba Levo namna ulivyoanza. Ilikuwa ni issue kidogo. Kwanza yeye alikuwa na deal na Sallam SK, ndiye alikuwa anamtafuta, na hii amethibitisha Sallam kwenye birthday yake juzi tu hapa kwamba Baba Levo alitumia njia nyingi sana, mbinu tofauti tofauti za kuomba kuwa karibu tu na Diamond Platnumz, na amesema ninyi niunganisheni naye tu, yule ni mdogo wangu wa Kigoma na ni mtu wa Kigoma, yani nitajua namna ya kumudu, kikubwa tu niwe karibu yake, na kweli akafanikiwa. Saizi ndo huyu sasa. Cha ajabu anakuja kumponda vibaya sana Fred Vunjabei, ambaye wengi tunafahamu ni moja kati ya wawekezaji nchini Tanzania, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika tasnia ya uwekezaji nchini Tanzania. Baba Levo anasema haamini chochote katika yeye, ni vitu ambavyo yeye havimtishi, kitu ambacho wengi wametafsiri kama ni wivu kwa Baba Levo kuona kijana mwenzie akipiga hatua, jambo ambalo wengi wameshukia vikali sana na kuona Baba Levo hana maana, kwa nini afanye kitu kama hicho na si jambo zuri hata chembe. Kwa nini amseme mwenzie kwa namna hiyo, au hata kama ni kweli aliyoyasema, kikubwa kinachoonyeshwa hapa ni wivu. Nikukumbushe hivi karibuni alitamka kwamba popote atakapokuwepo Diamond Platnumz na yeye atatua, kwa sababu ule uchawa umefikia kiwango cha juu zaidi cha kuwa chawa mwenye kuaminika ambaye hawezi akaondoka kabisa kwenye kwapa la bosi wake Diamond Platnumz. Hivyo basi sehemu yoyote Diamond Platnumz atakapokuwa anaenda, inasemekana huyu mshikaji atakuwa anaondoka naye, hasa safari za ndani ya Afrika, huyu mwamba atacheza vibaya mno. Lakini kuanzia mwakani alitamka wazi kwamba popote atakapokuwepo na yeye atakuwepo. Sasa leo Baba Levo ameweka picha na kuzungumza jambo hili kwamba maisha ni wewe mwenyewe, yaani wewe ndiyo maisha yako. Ukiamua kusikiliza maneno ya watu, ni wewe uliamua kuwa mpenzi msikilizaji. Nimetumia miaka kadhaa kujua kama Vunjabei hana hela, ni mkwara tu. Yaani katumia miaka kadhaa alikuwa anampeleleza, akimfuatilia, akimchunguza na kutambua kwamba Vunjabei, Fred Vunjabei hana pesa kabisa. Yaani hana fedha yenye kumfanya awe na kiburi ambacho anakiona sasa. Yeye anasema hana pesa kabisa ya kumtisha yeye kwa sababu hela yake ni ya kawaida kabisa. Sasa alivyolikoroga katika Insta story yake, lakini pia katika post yake, comments ambazo zimeshuka ndizo ambazo nadhani kama ni mtu mzima atakuja kuzifikiria na kuzitolea maamuzi, kwa sababu si kitu kidogo na si jambo la kawaida. Wengi wamemshushia matusi mazito, wengine wakisema ni wivu unaomsumbua, huku wengine wakisema kuna jambo unalitaka kwa Fred Vunjabei. Amefanya hivi Baba Levo kama nilivyokujuza, ni katika hali ya ushindani, kwa sababu huyu Fred Vunjabei anasapotiwa sana, anapewa promo mno na Mwijaku, ambaye Mwijaku ni hasimu lakini pia ni adui wa Wasafi Media. So inaonekana kwamba moja kwa moja kuna mchezo ambao either watu hawa wanaamua kuucheza, lakini kibaya zaidi katika kuharibu ile amani na furaha ya mtu. Lakini cha ajabu Baba Levo akashare kwamba mara ya kwanza nilimpigia Miss Diko zaidi ya 46, hakupokea. Lakini leo nimepiga missed call 16 akapokea na milioni 1 juu. Kwa kuja kumthibitishia na kuja kumuonyesha ama kumueleza Baba Levo kwamba anachokizungumza au anakuwa na uhakika nacho. Fred Vunjabei hela ipo na ana pesa ya kutosha na ndio maana anafanya uwekezaji huo. Sasa ni kwa nini amesema ukiamua kuishi vile unavyotaka ni wewe utakavyoamua? Ametumia muda mwingi kugundua kwamba Fred Vunjabei ana hela, ni mkwala tu. Kuna mambo mengi sana ambayo ni logical ya kujiuliza. Fred Vunjabei hana hela, alipata wapi ujasiri wa kuwekeza katika klabu ya Simba na anafanya mauzo makubwa kabisa kwenye upande wa jezi? Alipata wapi nguvu ya kwenda Kenya na kwenda kusign na moja kati ya klabu ya polisi Kenya ambao ni wakubwa, kwenda kusign nao deal la kuwatengenezea hizo kits, yani kuwatengenezea jezi ili iwe sehemu pia ya uwekezaji kama ambavyo amefanya Tanzania. Lakini pili, kama kweli anachokisema Baba Levo, Fred Vunjabei hana pesa, angepata wapi ujasiri wa kufanya onyesho, lakini pia wa kufanya ufunguzi wa duka kubwa pale Tanga? Na alishasema strategy zake ni kwamba kuwa na duka kubwa ama kuwa na Fred Vunjabei karibia katika majiji yote, ambako anasema saizi kwa ujumla ni kama majiji yote tayari yameshakuwa na Fred Vunjabei, ukimzungumzia Mbeya, Mwanza, Arusha, na maeneo ambayo ya Tanga, Dar es Salaam ndo usiseme. Katika kipindi ambacho alikuwa anaitambulisha ya kule Tanga ndipo ambako alizungumza maneno hayo. Je, ni kweli unakubaliana na Baba Levo kwamba Fred Vunjabei hana fedha, ni mkwala? Lakini kama ni mkwala, unadhani una faida gani? Binafsi naweza nikaona faida yake kwa sababu kwanza analisha familia, lakini pia si mtu wa kuzungumza sana, na nzuri zaidi anaamini katika maisha ambayo yeye anahisi yanaweza akamfikisha eneo husika. Yeye anaamini katika kuwekeza na kuempower vijana wengine, jambo ambalo huenda hata Baba Levo hajalifikia by the way, kwa sababu of course ni kweli anatembelea gari, ananunua magari, anapata pesa, lakini pesa ambayo anaipata kwa jasho sana, ili waweze kuwasema watu, aweze kumsemea mtu, ampambe Diamond Platnumz hata kama hahitaji kupambwa. Kuna kipindi alizungumza kwamba hata issue hii ambayo alitaka kuitoa ya kutoa ama ya kutengeneza hii kitu inaitwa ya kununua ndege by the way, yes. Diamond Platnumz anasema hakutaka ijulikane sehemu yoyote, alitaka kuifanya siri, lakini mwamba kwa sababu alishaijua Baba Levo anasema lazima azungumze ili mradi basi amkomeshe hasimu wake, ili mradi amkomeshe ndugu yake Mwijaku ambaye anamwamini, ambaye anafahamu kwamba yupo Konde Music Worldwide sehemu ya kimasikini. Uoni Baba Levo na pamoja na huyu mtoto wa Mwanza anayejiita mtoto wa Mwanza H Baba, tumekimbilia kwa Diamond Platnumz kwa sababu pesa ipo. Ni ya kweli? Acha komenti yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Share na ndugu jamaa na rafiki, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.